Assalamu alaikum mwanamichezo popote pale yanapokufikia matangazo haya, ni kukaribishe katika mwendelezo wa fainali za Ramadhan Cup kutoka viwanja vya Jakaya Mrisho Kikwete jijini Dar es Salaam. Leo hii mchezo wa kundi B unatarajiwa kupigwa muda mfupi kutoka sasa, mchezo ambao unakutanisha klabu ya Azania Football Club dhidi ya Discount Football Club, na timu zote ziko uwanjani kwa ajili ya kusubiri ukaguzi, alkadhalika kupata salamu za maamukizi kabla ya kuanza kwa kandanda rasmi, kama ambavyo wanaonekana Azania Football Club wakiwa wamevalia jezi zao rangi nyeupe, lakini kwa upande wa Discount Center Football Club wenyewe wamevalia jezi zao dark blue. Omar Bofu leo akiwa mwamuzi wa katikati, lakini Hassan Buhanza Hassan atakuwa line 1, line 2 ni Tumaini Kimaro, huku Nadim Mohamed atakuwa fourth official wa mchezo huu. Naam, Omar Bofu ameshapuliza kipenga akiashiria kuanza kwa dakika 30 za kipindi cha kwanza. Ukimbilia Samir Kasam Ridhwani, lakini amepoteza umiliki, inaingizwa ndani huko. Haya sasa kwenye eneo hatari, lakini anasafishwa. Ameshapiga mpira ule akihamisha upande. Offside.
Nice, let's go!
Cheza mpira sideway pass upande wa kulia huko, anaikimbilia kwa uzuri Abdallah Magonza. Abdallah Magonza anaingia, analazimisha vitu vitokea, anawekwa chini, lakini mwamuzi anasema ni kona. Bado anaingiza ndani huko, Kabumbu ile toka nje. Eneo la katikati hapo anaondoka Naim Rashid Abdallah. Ameweka mbele kule kwenye nafasi, anaokimbilia kwa ukaribu Suleiman Nasser. Anawekwa chini na mwamuzi anasema ni madhambi na kadi njano anaonyeshwa yule ni Suleiman Khalfan. Nje kidogo ya box ile ya 18. Tazama ilivyokuwa wakati Suleiman Nasor amekwisha ianza safari akiwa anataka kuingia ndani ya box la John Chogelo. Haya sasa safari imekwisha anza. Choro anaweka ndani huku. Anapotea kwenye himaya ya golikipa, anaondoa clearance maridadi Abdallah Magonza. Buka chini. Anamilikiwa sasa na Godfrey. Godfrey anaingia, Godfrey goal kick. Na huyo ni mwalimu kwa upande wa Azania Group Saleh Afif, na huyu ni Fidha Helmund, mwalimu wa Discount Center Football Club kwenye himaya ya Suleiman Khalfan. Anaingia ndani, anaweka mpira wavuni. Azania Group Football Club, Suleiman Nasor. Center. Naam, ametoka Adam, jezi nambari 8, Hussein Muzamel anajaza majaro ndani huku. Inaishia kwenye himaya ya Mumbo inarushwa kuelekea lango la Azania Group. Nasib Amir tayari amekwisha urusha mpira, lakini Adam Siseme. Naam, kipenga cha mwamuzi Omar Bofu kinaashiria kutamatika kwa dakika 30 za kipindi cha kwanza. Gharibu Mzinga nimekuletea matangazo haya dakika zote 30 tuko. Naam, kipenga hiko cha mwamuzi kimeshasikika. Omar Bofu. Azania Group Football Club moja, Discount hawajapata kitu. Zoran Sarek anacheza kwake Abbas mwenyewe, tunafanya transition, yuko chini pale, Kabumbu inachukuliwa kwa uzuri kabisa, anapigwa huko, lakini unaishia kwenye himaya ya Ali Suleiman. Kristo Zoran Saric anapiga ndani kule, Kristo! Wow! Kristo Zoran Saric, jezi nambari 9, nahodha kwa upande wa Azania Football Club, anatanua tena uongozi katika viwanja vya Jakaya Mrisho Kikwete. Tazama ilivyokuwa, aliangalia akapima vizuri na makadirio ya macho yake. Kuna physics hapa inatumika kwa namna yoyote ile, sababu ni vipimo ambavyo vinahitaji kushirikisha miguu pamoja na akili, ufanisi wa hali ya juu. Akapiga kule ambako anatagia njiwa. Anaingia jezi nambari 5, anatoka jezi nambari 9. Anaingia jezi nambari 5, nitakwambia sababu hizo zinafanyika. Jezi nambari 6 anaingia ndani. Liko kandanda, anaingia anajaza majaro ndani huku, gongwa kichwa kile. Na hapana shaka ni mabadiliko mengine au nini, tusubiri kuona. Hapana, anaenda kuongea na Jezi nambari 16, jezi nambari 16 kwa Discount Center. Fourth official Nadim Muhammad yuko pale pamoja na Fidha Helmond. Na kwenda kuoneshwa kadi ya njano Leith Shefar, jezi nambari 10 toka nje, ingia jezi nambari 16. 1 2 3, kisha ujaza ndani huko, unapigwa eneo la katikati, Adam Sema anapiga mpira ule. Nambari 14 kwa upande wa Azania Group Football Club, Godfrey ameshaanza, Abdallah Abdulaziz ndani huko. Haya, fuata kati ya anaonekana hapo pia kati ya Skaba Scuba na ATN Petroleum. Anawekwa kwenye nafasi, mpira unaokimbilia ni offside. Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Azania Group. Jezi nambari 15 anaingia Azania Group wakiwa mbele magoli 2-0. Anatoka jezi nambari 4 anaingia jezi nambari 20 kwa upande wa Discount Center. Jezi nambari 4 ni Leith Shafar. Nini kitatokea? Safu ya ulinzi yenye ukuta wa watu watatu. Haya, Suleiman Nasor daka kwa uzuri kabisa kwa umiliki sasa Abdun Ibrahim. Naam, dakika 60 za mchezo huu zimetamatika rasmi, Omar Bofu akiamua hivyo. Azania Group wakenda kifua mbele baada ya kupata matokeo ya ushindi, na ikiwa ndio ushindi wao wa kwanza baada ya mchezo wa awali kabisa kucheza na GSM na wakapoteza mabao 2-1. Angu jina ni Gharibu Mzinga kutoka viwanja vya Jakaya Mrisho Kikwete.